Huku mjadala wa matamshi ya wanasiasa wa muungano wa CORD katika mkutano wa hadhara wiki jana katika bustani ya Uhuru ukiendelea kuibua hisia mseto na hasa cheche zikielekezewa seneta wa Machakos Johnston Muthama, kundi la wanawake kutoka kaunti ya Machakos limejitokeza kumtetea. Kulingana na wanawake hao, Muthama hastahili kusulubiwa.
Senator Muthama on Wednesday did not defame anybody. He never uttered any vulgar language or any hate speech to anybody. What our senator did, he was demanding equity, treatment, and fairness to all cabinet secretaries against corruption.
If CORD had not gone to Uhuru Park and highlighted those things, would you have still given instructions that her statement should be gotten by the DPP?
Wanawake hao zaidi ya 50 waliokongamana katika ofisi za chama cha Wiper walisisitiza kuwa vita vya muungano wa CORD havijaelekezewa kwa wanawake wote bali wanaohusishwa na ufisadi serikalini.
Why is the government protecting Waiguru? Why is she protected? And he was in the list of shame.
Wakati huo huo, viongozi wa kanisa kutoka kaunti hiyo ya Machakos wametoa mwito kwa viongozi wa kisiasa huku wakiwataka kutuliza mihemko.
Our observation is that politicians from across the political divide have been making utterances that can polarize the country, leading to a situation similar to the 2007-2008 conflict, and this ought to stop.
Seneta Muthama anadaiwa kutoa matamshi ya uchochezi katika mkutano huo na hata kutakiwa na serikali kuandikisha taarifa. Aidha, mkutano huo wa wiki jana sasa umetoa fursa mpya kwa miungano ya Jubilee na CORD kurushiana makonde ya kisiasa, kila mmoja akinuia kumpaka mwenzake tope. Kennedy Mureithi, QTV.